Good evening mtazamaji wangu wa BM Daily Politics. Natumai ubuheri wa afya mahali popote unaendelea kunitazama. Karibu ili niendelee kukuelimisha na kukufahamisha yanayoendelea kujiri hapa nchini Kenya. Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja huenda akajipata taabani kutokana na uamuzi ambao umetolewa siku ya leo na Mahakama Kuu kuhusiana na MCA ambaye alitoweka ama ambaye alitekwa nyara mwaka uliopita mwezi wa 9. Na mpaka siku ya leo mtazamaji wangu, huyo MCA haijulikani mahali ambapo aliko. Na kwa hivyo mahakama imempea Inspekta Jenerali wa Polisi muda wa siku 14 ili aweze kukamilisha upelelezi kuhusiana na kupotea kwa huyo MCA, kwa sababu familia na jamaa zake wanaendelea kuhangaika, hawajui kama aliuliwa, haijui kama yupo hai. Ni jambo ambalo sasa mahakama inataka huyu Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja aweze kulishughulikia chini ya muda wa siku 14. Yusuf Hussein Ahmed, MCA kutoka kule Wajir, alitekwa nyara pale jijini Nairobi na watu ambao wasiojulikana. High Court gives the IG Douglas Kanja 14 days to disclose the whereabouts of Wajir MCA Yusuf Hussein Ahmed, who has been missing since October 2024. Mtazamaji, kama vile ambavyo nimekuelezea ni kwamba huyu MCA alipotea tangu mwaka uliopita. Ni zaidi ya miezi 4 sasa hivi na bado hakuna ripoti ambayo Wakenya wameipata kutoka kwa maofisa wa usalama ama kutoka kwa maofisa wa DCI kuhusiana na kupotea kwa huyu MCA ambaye inasemekana alitekwa nyara. Na kumbuka kuna kipindi mwaka uliopita wa 2024 baada ya huyu MCA kutekwa nyara, kuna mwili fulani ambao ulipatikana umetupwa na ulikuwa unadhaniwa kwamba huenda ni mwili wa huyu MCA, lakini baada ya uchunguzi kufanywa na postmortem ikapatikana ya kwamba huyu sio yule MCA ambaye alitoweka. Kwa hivyo bado ripoti ambazo zilikuwa zinaenea zikisema ya kwamba eti aliaga dunia, hizo zilikuwa ni ripoti za uongo. Na kwa hivyo ni swali na ni kitendawili kwa wananchi na familia na jamaa za huyu MCA. Je, mahali alipo yupo sawa, yupo hai ama aliuawa? Sasa ni mahakama imechukua hiyo hatua ili iweze kusaidia jamaa na marafiki za huyu MCA kutoka kule Wajir, na ndio unaona uamuzi umefanywa siku ya leo kwa Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja chini ya siku 14 ahakikisha kwamba amekamilisha uchunguzi na kupeana ripoti kuhusiana na kupotea kwa huyu MCA. Lakini mtazamaji wangu, huyu Inspekta Jenerali wa Polisi tunaweza kusema ni baadhi ya viongozi hapa nchini Kenya ambao wako juu ya sheria, yani they are above the law. Hawafuati zile amri ambazo zinatolewa na mahakama. Zaidi ya mara mbili, mtazamaji wangu, huyu Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja amekuwa akiagizwa na mahakama ajiwasilishe pale mahakamani kuelezea kuhusiana na utekaji nyara ambao unazidi kutendeka hapa nchini Kenya, kuhusiana na mauaji ambayo yanazidi kutokea hapa nchini Kenya, mauaji mengine ambayo yanasababishwa na maofisa wa usalama ambao wanatumia nguvu zaidi kwa waandamanaji wa amani ambao wamekuwa wakiandamana wakidai haki hapa nchini Kenya. Kwa hivyo hatujui baada ya hizi siku 14 kama ripoti kuhusiana na huyu MCA ambaye alitoweka haitakuwa tayari, ni uamuzi gani zaidi ambao utachukuliwa na mahakama dhidi ya huyu Inspekta Jenerali wa Polisi ambaye anaonekana anaendelea tu kukiuka ama kutotii amri za mahakama. Na hivi majuzi akizungumza alisema kwamba wakati ukifika yeye mwenyewe atajipeleka mahakamani. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba hawezi akatii zile amri ambazo zimekuwa zikitolewa na mahakama ajipeleke pale mahakamani. Yaani ni yeye mwenyewe ataamua kama ataenda ama atoenda. Nimekuambia mtazamaji, huyu ni baadhi ya viongozi ambao tunaweza kusema wako above the law kwa sababu hawafuati maagizo na amri ambazo zinatolewa pale mahakamani. Hili swala la abductions na mauaji hapa nchini Kenya Sasa hivi limekuwa jambo ambalo linajirudia mara kwa mara. Na kutokana na vile ambavyo serikali ya Kenya Kwanza imekana ya kwamba sio yenyewe imekuwa ikihusika na haya mambo ya abductions, wananchi wameanza kulazimika kujikinga wao wenyewe, kiasi ya kwamba wakiona watu ambao wanaonekana kuhatarisha maisha ya raia, wananchi wanaamua kuchukua hatua mikononi na kukabiliana na hawa abductors ambao wamekuwa wakiendeleza ili zoezi hata mchana peupe, wakati wananchi wanashuhudia. Unaona tu ghafla watu ambao wasiojulikana wamejifunika, wamebeba bunduki, wanamteka nyara Mkenya na kumkimbiza ndani ya gari. Ni jambo ambalo mtazamaji wangu sasa hivi Wakenya wamekuja kusimama na kukataa utekaji nyara ambao umekuwa ukiendelea hapa nchini Kenya. Utekaji nyara ambao mtazamaji wangu umesababisha kupotea kwa vijana wengi wa Gen Z. Mwaka wa 2024 mtazamaji wangu, tunaweza kusema ni mwaka ambao tulishuhudia visa vingi vya abductions na mauaji hapa nchini Kenya. Na baadhi ya wale vijana wa Gen Z ambao walitoweka mwaka wa 2024 kwa njia ambazo zisizoeleweka bado hawajapatikana na haijulikani mahali ambapo walipo. Ilhali huyu Inspector Jenerali wa polisi pamoja na mkubwa wa DCI pamoja na waziri wa usalama wa mambo ya ndani huyu Kipchumba Murkomen wamekuwa wakikosa kujiwasilisha mahakamani. Mahakama inawaagiza wafike mahakamani ili waweze kuelezea hivi visa vya abductions, lakini wao wanaonekana kutotii hizo amri za mahakama. Na sasa mtazamaji wangu, mahakama inabaki bila kufanya uamuzi wowote, kwa sababu kama ni mahakama ambayo ingekuwa na nguvu, ile tu siku ya kwanza hawa viongozi walikosa kujiwasilisha pale mahakamani, ndio hiyo hiyo siku mahakama ingefanya uamuzi ambao ungewafanya hawa viongozi wachukua hatua ya haraka kufichua mahali ambapo vijana wamefichwa baada ya kutekwa nyara. Maji nitakomea hapo, lakini nakuomba uniachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section kuhusiana na huu uamuzi ambao umetolewa siku ya leo na Mahakama Kuu kuhusiana na kupotea kwa huyu MCA ambaye alitoweka mwaka uliopita mwezi wa 9, MCA kutoka kule Wajir. Licha na kuwa viongozi wamekuwa wakimshinikiza William Samoei Ruto aweze kuwasaidia kumtafuta huyu MCA, lakini juhudi zao zinaendelea kuambulia patupu. Hakuna mtu ambaye anaonekana kushughulika na kupotea kwa huyu MCA, na hata viongozi wengine wamebaki kimya, hata viongozi wengine kutoka kule Wajir, hata waziri mmoja kutoka kule maeneo ya huko Mandera, Wajir, Marsabit amekimya kuhusu swala la kupotea kwa huyu MCA kutoka kule Wajir. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini usiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha. Na kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, na kuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu ninapozichapisha. Usiende mbali mtazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha.